The Green Voice. Yes, we are green.
Sio matokeo mazuri lakini lazima tumshukuru Mungu kwenye kila kitu ambacho tumekipata hii leo. Tulikuwa na wakati mzuri kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, tukifanikiwa pia kurudi kutoka nyuma na kuwa 1-1. Lakini jitihada huwa wakati mwingine hazishindi kudra. Sisi tulijipanga kuweza, amini tulitamani kufanya vizuri hii leo, lakini haijawa siku yetu kwa mara nyingine. Lazima tukubali. Jambo pekee ambalo naweza nikasema ni kumshukuru Mungu. Asilimia 90 wachezaji wamemaliza salama, isipokuwa mchezaji mmoja tu, Bwana Makame ambaye alipata injury kipindi cha pili, na uzuri hali yake inaendelea vyema. Kwa hiyo lazima tukubali mpira umetukataa hii leo, tunapaswa tujipange. Tarehe 3 sio mbali. Leo tarehe 30. Kuna siku kama mbili tu hivi za kujiandaa, ukitoa siku moja ya safari. Twende kule Shinyanga, tukahakikisha tunafanya vizuri ili kutengeneza mazingira mazuri kwenye mchezo wa marejeano ambao tutacheza nyumbani.
Mashabiki wa Fountain Gate, nini hasa unaweza kuambia? Mna dakika 180 za kusalia ligi kuu.
Hawapaswi kukata tamaa, wanapaswa kuwa na sisi kwenye kipindi hiki kigumu, lakini kuhakikisha kwamba tunabaki ligi kuu. Tunahitaji pia support yao, dua zao na sala zao, kwa sababu mpira wa miguu unamalizika mara baada ya dakika 90. Dakika 180 zinaweza zikaamua kama tunabaki ama tunaendelea kuwepo msimu ujao kwenye ligi.
Chama la wana nini unawaambia hiyo tarehe 3 mwezi wa 7?
Tunakuja, mchezo utakuwa mgumu, sio rahisi kama ambavyo unafikiria. Sisi dhamira yetu ni kuhakikisha tunaibakiza timu ligi kuu. Kwa hiyo tunakuja, watupokee na sisi tumejiandaa kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo huo. Ushamba ni wakati wa kwenda tu, sio wakati wa kurudi.
Sio wakati wa kurudi. Kila la heri.